Za Mozantina. Jehova, nimetuma moto kwa baraka zao. Baba Mfalme, nimetuma moto kwa ushindi wao. Moto utawalinda. Wale ambao ni wa promotion wapate promotion. Wale kazi zao zimekwama zifunguliwe. Wale contract zao zimekwama zifunguliwe. Jehova tenda, maana wewe ni Mungu. Mwana wa Adamu tenda, maana wewe ni Jehova. Baba, ninachukua mafuta haya. Kila mmoja inua mkono wako. Tunakataa roho ya umaskini. Tunakataa vinuka ambayo inaweza inuka. Tunakataa vikwazo ambazo watu wanatuma. Tunakataa watu ambao wamesimama na vikwazo. Tunakataa watu ambao wanasema haitawezekana. Roho ambazo zinapinga zikisema hata ukuta umbwe hakija anaweza bomoa. Tunakataa watu wachekeli kwamba wanasema hata ukuta huu, hata mbwe akija wataweza. Jehova, nami natuma moto utangulie kuwafunga katika vinywa vyao. Baba, wape upofu wasielewe. Baba, roho ya giza, shetani wa kufunga ibada hii, shetani wa kufunga hazina, shetani wa kufunga mafanikio, shetani wa kufunga watu wako wanapotoa wasibarikiwe. Tunakataa na moto, tunatuma moto katika malango za maadui wanaongea kinyume. Tunatuma moto katika malango zao katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Piga Yesu makofi mazito. Jehova, wewe ni Mungu. Ninakuja na moto kuhusu kila adui ambaye ni adui wa mwingine, adui wako ambao wamewatesa kwa branch, adui wako ambaye amesimama kwa malango, adui wako ambaye anafunga kanisa lako, adui wako anaenda kwa ushirikina, adui wako aliye kwa plot, adui wako aliye kazini, adui wako anayetuma mapepo, adui wako anayekutumia mabaya, adui aliye kwa boma, adui aliye kwa boma, adui ambaye amekuhangaisha, adui ambaye anaiba shamba lako, adui wewe, tunakuteka na mafuta, tunakuteka kwa anga, tunakuwamaliza leo, hautaamuka tena, maana unapishana na watakatifu. Yesu wangu, ninatuma moto, moto enda guza kifua chake, moto enda guza adui yule, moto enda angusha maadui. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Jehova, adui wa adui aanguke, mambo yake yamrudie, uchawi wake umrudie. Adui wa Asheri aanguke, adui wa madhabahu aanguke, mambo yake yamkule mwenyewe, mambo yake yamwangushe mwenyewe. Adui wa Mudhuru ashindwe, adui wa Seremi ashindwe, adui wa Changa ashindwe, adui wa Kisii ashindwe, adui wa Munami ashindwe, adui wa Kibira ashindwe, adui wa Gashe ashindwe, adui wa Kitengela ashindwe, adui wa Tanzania ashindwe, adui wa Mombasa ashindwe, adui wa maadui ashindwe. Jerry Sampoya, Yesu wa Nazareti, maadui wetu washindwe, maadui washindwe, maadui washindwe.
Washindwe.
Hii ni special prayer, special prayer. Baba ameninenea niombe ombi maalumu, ombi maalumu.
Yes.
Nyumba zote za nyasi haitaonekana kwa boma lako. Nyumba yote ya matope haitasimama kwa nyumba yako.
Yes. Yes.
Natabiri nyumba nzuri, natabiri nyumba nzuri. Maisha ya mahangaiko hayatasimama kwa malango yako.
Yes.
Maisha ya mahangaiko hayatasimama kwa malango yako.
Yes.
Watu waliokufunga, Wakachukua pesa, wakaweka pesa yako, unajenga na mdomo, hujawahi jenga, hujawahi endelea. Leo siku imefika, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto. Yesu tatenda. Moto huu ninautuma, uende ufungue malango zako, ufungue malango zako, ufungue promotion yako, ufungue kuongezewa mshahara, ufungue kazi ya mikono yako. Moto huu ninautuma, ufungue pesa zilizofungika. Moto huu ninautuma, ufungue watoto walio mbali. Moto huu ninautuma, ufungue pesa zako, ufungue contract yako. Wale ambao wamesign contract leo hii mnafunguliwa. Wale walio na passport leo hii mnafunguliwa. Wale visa zimekwama leo hii mnafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu mtafunguliwa. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema. Dada, kuja upiga hapo magoti na kutakasa kwa njia tofauti ile ya ajabu, kwa maana neema ya Bwana inaniongoza tofauti. Weka mikono yako pamoja. Kanisa lote mnisaidie. Tuna dada ninaenda kumwaminia akiwa kwa madhabahu ya Edeni. Kuna neno ndani mwa moyo wake, kuna neno ndani mwa moyo wake. Natamani Mungu amzungumzie. Dada, amini kuanzia leo kuna jambo Yesu anaenda kutenda. Amini kuanzia leo kuna jambo. Kuna ndugu aliye Kamiti, aliye Mathare, kichwa chake si kizuri. Kama uko hapa baba, piga pale magoti ya Mama Roda sita. Nataka baba majeshi amtakase. Uko tayari uone mema? Uko tayari uone mema? Uko tayari ushuhudie mema? Uko tayari Yesu akupe kibali katika jina la Yesu Kristo? Pata neema ya Bwana katika damu ya Yesu Kristo. Niondolewe. Branches, inueni mikono. Kanisa la Edeni Kawangware, inua mikono. Branches wote inua mikono. Nataka kuachilia malaika akae pamoja nanyi wachungaji wanapoendelea. Mjue tuna harambee, tunahitaji mchango wa chango, tunahitaji mchango wa Seremi, tunahitaji mchango wa kila kanisa. Tunahitaji mchango wao. Hii wiki yote tuna mchango mpaka Jumapili. Hii wiki yote tuna mchango mpaka Jumapili. Tunahitaji mchango wenu. Inueni mikono yenu. Kanisa lote kwa imani, sema Bwana Yesu, asante kuniunganisha kwa madhabahu matakatifu ninapozidi kutafakari. Ewe Jehova, naachilia branches.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Endeleeni kwa branches sasa, na Mungu awape kibali. Asante, asante.
Amen.
Unataka Edeni tuna amani. Ukiingia Edeni una amani. Kuna mtu aliambia jirani yake, unaenda Edeni, hiyo kanisa ya kiroho huko kwenye wanaombanga moto, kwa yule mchawi, yule mganga. Mimi ni mganga wa Yesu. Ni mganga wa Yesu Kristo. Roho wa Yesu, Roho wa Yesu ni mganga, Roho wa Yesu, Roho wa Yesu ni mganga, Roho wa Yesu, Roho wa Yesu ni mganga, Roho wa Yesu, Roho wa Yesu ni mganga. Wachawi wanaogopa, Roho wa Yesu ni mganga, wachawi wataona. Oh, waganga wataona, Roho wa Yesu ni mganga, wachawi wataona. Oh, Roho wa Baba, Roho wa Yesu ni mganga, Roho wa Baba mganga, Roho wa Baba, Roho wa Yesu ni mganga, Roho wa Baba, Roho wa Yesu. Magonjwa yatapona. Oh, majini yataenda.
Roho wa Yesu ni muganga.
Yesu ni muganga.
Roho wa Baba, Roho wa Yesu.
Yesu ni mganga.
Shetani mbinu zake riswa.
Risa.
Ndugu, tukuombee. Haki kuna shida kwa tumbo na itakuhangaisha. Roho Mungu anasema hivyo. Alafu inakuataka kuanzia juu. Then unasikia kwamba ni kama mwili unadungwa. Nimeangalia hili jambo nauliza baba nishuhudie kitu gani ambacho kinaendelea. Then unalia ni kwa sababu njia zako zote kidogo zilifunguka zikajifunga, maisha yakakuletea shida. Kwa hivyo jambo ambalo linakuataka ambalo inafaa ulikemee sana litakuletea balaa ni lile nakwambia ya kwamba ndani mwako Baba Yesu analishuhudia kuna kitu ambayo inafura inadunga kama miba. Kwa hivyo imetega imetega imetega. Hizi plani ambazo ziko kwa Lucifer ukemee leo. Shetani mbinu zake riswa. Roho Mungu anasema kwamba nikufungue, ufunguliwe kuanzia hapa, maisha yako yawe na amani, uone mema ya Yesu. Leo hii nitakusaidia. Ungependa Mungu afanye nini kwa jina la Yesu?
Ningependa Mungu anisaidie nipate kazi.
Ya ufunguliwe. Ya, lakini ukumbuke lenye umesikia vile amesema. Mungu amfungulie? Akiwa unaweza sema haleluya. Kuomba mimi ninaomba siku kweli kuomba. Njia zilifunga. Sioni mafanikio mbele kwa sababu njia zilifungwa. Yaani zenyewe kujifunga tu, yani zenyewe zilifunga tu. So najaribu kuzipasua kwa anga, kwa maana nimeomba hapa, nikiomba hata moto nilikuwa naomba kwa sababu yako, lakini zinafunga. But leo hii kwa sababu Mungu amekusimamisha, ninataka kwanza uponywe. Number 2, usichoke mwili, maana huwezi hata kupata kazi na ugonjwa na kuchoka haitakusaidia. Alafu number 3, si Mungu ampe kazi. Na kama una imani shout amen. Nashukuru sana, kuna ndugu anaitwa Michael. Wangapi wanamjua? Alikuja hapa juzi. Unajua alikuwa hapa wakati mwingine, yani miaka ya nyuma tukiwa Kongo kama sikosei. Michael alikuwa mzuri sana. Michael alikuwa mzuri sana. Alafu watu wakamwambia Michael, unafanya nini na Sheri? Enda utafute kazi. Michael akasema na ni ukweli nina ujuzi. Akatoka Nakuru. Nikaona baada ya miaka mtu ananipigia simu anasema, unaweza nikumbuka? Nikamwambia nilisahau waliosahaulika. Akaniambia, niruhusu nirudi kwa madhabahu. Miaka, nikamwambia ni sawa. Akarudi kwa madhabahu wapi? Muthurwa mahali alipoacha. Akaja nikamwombea na akajicommit, mtoto wa watu. Hata kanisa la Muthurwa amekuwa akipanguza. Mtoto wa watu ukimpa shilingi 100 ataenda, hata kama alipata kitu na 95 atakurudishia 5 bob. Mtoto wa watu ana ile respect. Akiwa hapa unasikia anasema Baba Sheri, prophet. Amekuwa hapa wakifunga, hana mambo mengi, ananyamaza kimya. Akawa hapa ananisaidia, akasaidia sana. Amepata kazi ambayo inamsaidia. Mungu hakui kiherehere. Sasa ndiye amepata kazi Nairobi, anasaidia Muthurwa. Aliniambia na biashara, mambo ya watu ni wache. Watu wanakubeba, wanakutupa, alafu wanakuona au wanaenda zao. Kuna watu wanakutoa tu kanisani, wanakutupa nje na watu hawaikusaidia. Sema amen. Na mimi ndio nitakusaidia. Umenipata? Mimi ndio nitakusaidia. Na leo hii unataka kazi?
Amen. Yes.
Unataka kazi? Na utaacha kanisa?
Yes. Hapana.
Hey. Wote wenye nimeombea wangekuwa wa haki, hii nyumba tungekuwa saini tunajenga chuma. Ukweli uongo? Lakini ni wachache tu wanabaki, na mimi naomba ukuwe mmoja wa wachache wale. Unataka tu kazi? Kanisa, simuangalie huyu. Narudia tena, simuangalie huyu. Narudia tena, simuangalie huyu. Kuna dada ambaye alitoka hapa, najua anafuatilianga mtandao, hata sasa yako kwa YouTube. Alikuwa anaitwa Mwingai. Mwingai ama Mwingai wakina Beatrice Maina. Huyo dada ambaye anaitwa Mwingai alikuwa anatoka sehemu ya ukipita Thika ama ni Thika, sehemu ile. Nilienda mpaka kwao.
Wakiwa wamefinyika. Nikamwambia dada Mwisraeli, Mungu ananinenea hutafanya kazi Kenya. Anatoka kule Sunday, alikuwa anakuja kukaa hapo nyuma kila Sunday, anatoka sijui ni Murang'a huko, anakuja anakaa pale. Akamaliza mwaka mmoja, Mungu akimwangalia, uko serious? Kila Sunday, weekdays, hivyo hivyo. So wakati wa kwanza alianza kubadilisha tabia. Oh, tabia ama hapana, si tabia, inaitwaje? Kutembea. Alianza kubadilisha kutembea. Haleluya. Unajua akikuja mara ya kwanza alikuwa anapiga tu miguu chini. Alikuwa anapiga tu miguu chini, amechoka. Anakuja anakaa. Kutembea si mienendo. Kutembea, yani unamwangalia ni kama mtu wa kijiji tu. Yaani mwenye anaona hata waienda maha. Lakini wakati alipokea neno hutafanyia kazi Kenya, akaanza kutembea kama mwana mtu anayeenda Amerika. Amebadilisha mwenendo. Na wewe utakuja badilisha nini? Haleluya. Na kweli ameenda. Simpigie Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Kuna dada mwingine ako Dubai. Dubai. Alikuwa amefungiwa nyumba hapa Wanye. Huyu dada akaja hapa analia sana. Akawa na shilingi 200 kwa nyumba. Ndugu yake ambao walikuwa anakaa naye wakamwambia toka. Toka enda kwa hiyo makanisa unaenda. Unafikiri itakusaidia? Akaja na hapa na 200. Akaniambia imagine alikuwa amepasuka mdomo, imekauka. Akaniambia unajua sijakula tangu jana, ndugu yangu amenifungia nisikule, maana nakuja kanisa. Na alikuwa amekuja tu mwezi mmoja. Nikamwambia naomba Mungu akusaidie dada Mwisraeli. Akasema amen. Akatoa 200 na akarudi na njaa yake. Nikamwambia hutafanya kazi Kenya. Mungu anasema utaenda Dubai. Na utaalikwa Dubai, utakaribishwa vizuri na utakaa na watu wazuri. Na utakula mpaka mimi Asheri nikuone. Akasema tu amen. Sasa akarudi akaniambia maisha imekuwa magumu, naona niende ushago. Nikagumbuka anasema si nilikupa 200 unaweza nipa niende ushago ama si? Sema amen. Yaani ile ulisema sasa ifaulu. Nikamwambia hutaenda ushago, kwa jina la Yesu unaenda Dubai. Akasema hana mtu wa kumpeleka Dubai. Na haoni mtu wako Dubai, na hana rafiki Dubai, hana relative yote Dubai, na hana any deal. Nikamwambia jambo la kwanza, tembea kama mtu mwenye anaenda Dubai. Usitembee kama mtu mwenye amekaa kijiji amechoka. Anzeni kutembea kama watu mnaenda Runda. Hata we mamulia hapa, tafuta kikapu, nitawaletea vikapu na nitawauzia Sunday. Mimi sitaki mtembee kama chokora hapa. Bwana apewe sifa. Yaani hamwezi hata jirani kuona una mahali unaenda, huna maono. Nitawaletea vikapu na mtanunua. Na kama hutanunua nitakupea bure. At least yani uone tu unaweza ondoka Kawangware uende pale. Jehova tukuzwe. Haleluya. Jehova haleluya. Nikamwambia anza kutembea kama mtu mwenye anaenda Dubai. Akaniuliza aje? Nikamwambia anza kutembea kama mtu mwenye anaenda Dubai. Step 1, tafuta passport. Unapotafuta passport unaanza kutembea kama mtu anaenda Dubai. Maana sasa huko Kenya. Kwani Kenya unachukua passport? Ukianza kuchukua passport hata unaanza kuongea kizungu. How are you sir? How are you pastor? How are you doing? Please. So tunaanza kuongea tofauti. Unaanza kujifunza kuongea kama wale watu wenye unaenda kukutana nao. Huko hakuna Waluya. Jehova atukuzwe. Ya, na akaanza kutafuta passport. Alipoipata, nikamwambia Mungu kama ameipata umeruhusu ameenda. Sijui. Akapata kwa message yake, rafiki yake amemtumia message na rafiki yake ako tu hapa Donholm. Akamwambia ungependa kwenda nje? Akasema aya, niko ready. Una passport? Akasema ndio. Akasema ulipata lini passport? Akamwambia niko nayo. Akamwambia uko tayari unaweza enda. Sasa la ajabu ako Dubai. Hata ametuma ako Dubai. Sasa ona, hadi ni video call. Mimi hata ukitaka ni video call ama ni Instagram ama unifanyie Yote nakubali, hata kama ni messengers, hata kama ni SMS, hata kama ni nini, hata kama unataka kuniona YouTube, hata kama ni Facebook, hata kama chochote unataka kuniona nacho, bora unipate. Unitafuta kwa njia yote. Aka video call mimi nikamuona, alikuwa anakula biscuit na mimi nimekauka. Na sijui amelala kwa meza, kwa kiti, kwa kitanda, na amefurahi mpaka amenona, amekuwa mweupe. Nikamuuliza, Kai, ni wewe? Akasema ni mimi. Nikamwambia kula polepole mtoto wa watu. Kula polepole mwana. Kula kwa raha zako, ulitoka mbali. Lakini ukumbuke Yesu mahali alikutoa katika mikono za ndugu yako. Jehova atukuzwe. Ndio nakwambia, simwangalie huyu. Wewe ndio unamuona, simwangalie. Narudia, simwangalie. Yule dada ambaye alikuja pale, sasa ako wapi? Ako Iraq. Ako Kuwait, sorry. Ako Kuwait. Ha, mwingine tena ametuma 10,000. Ako tena sehemu ya kule. Wote wawili wanaamini haya madhabahu. Kuna msichana alitoka Kibera, kalikuwa kananisaidia. Kakaleta mkeka hapa. Kama pamechafuka tukijenga. Na anasoma, sijui alikuwa standard, sijui form 1, form 2. Akaja akaniambia mimi tu nataka nitoe mkeka ni usiambie mtu nimetoa. Imagine. Yaani aliniambia usiambie mtu ni mimi nimetoa. Kwa maana watu wana mambo mengi. Huyu mtoto mdogo ametoa wapi? Mtoto wako hafanyi kazi, atoe wapi? Akaja akaleta. Nikamwambia kama kweli umeandaa hapa mkeka, maisha yako please yasiwe ya hapa Kenya. Na kwa jina la Yesu hayuko Kenya. Jehova tukuzwe. Hayuko Kenya. Wewe umekanyaga ile mkeka yake mpaka umerarua. Umerarua. Lakini yeye hakukanyaga, but yako ng'ambo. Kuna watu wako hapa, hata wadada. Kwanza kuna mwingine anaitwanga Zimitra. Huyu alikuwa aende Uganda. Imagine mpaka sasa hajaenda. Ni Uganda, sorry, si Uganda inaitwa wapi huko? Hata huyo kwa miguu hawezi enda. Hata kwa miguu peke yake hata hawezi ingia. Kwa sababu gani? Neema mwenyewe anaharibu. Unajua kuna watu wenyewe wanaharibingi tu neema hapa. Kuna hapa hata gospel, hawa wadanza, hawa sijui nani. Hawa praise. Unajua ndani mwao ni vile sijawaambia. Lakini kuna mtu maisha yake si Kenya. Si wewe, si huyu, huyu anaenda juu, anaenda tu very soon. Huyu ataenda. Lakini kuna mwingine atapata green card. Inaitwa green card ama? Ataenda America. Lakini sijajua nani. Na sijui nani by the way. Hawezi kuwa wewe, sijui ni nani. Anaweza kuwa nani? Na Shedi anawaambia hapa, mpaka mtoto wa Edeni, mpaka nitamuombea akiwa na green card. Hata kama, na kama Trump atakuwa ametoka atoke, ndio mtoto wa Edeni apate green card. Unajua naongea na mwingine anasema Trump, kwani unaangalia, sisi tunaangalia mbele. Mpaka ufanyie Mungu kwanza huduma, Trump atoke alafu upate green card. Jehova tukuzwe. President atakayekuja wakati ule Amerika, wakati Trump akitoka Amerika, na warudia tena, wakati ataingia Trump akitoka, utashangaa sana. Mtaenda watu wa kutoka Afrika, watu wengi wataenda kuishi Amerika. Jehova tukuzwe. Sasa sijajua ni nani. Haleluya. Sijajua ni nani ataenda. Labda ni mtoto wako ama ni wewe. Na mtoto wako akienda na akae kule, pia wewe utaenda. Kuna watu wataenda kwa jina la Yesu. Nasema tena, kuna watu wataenda. Jamani, simpokee neema useme amen. Unajua mkisema amen naangalianga wale wanaiweka mikono chini na juu. Haleluya. Piga magoti nikuombee. Uliza bishop nani alimwambia atapata kazi. Alikuwa nani bishop? Na nikamwambia atapata mahali yuko mpaka sasa. Na alikuwa hana kazi. Na nikamwambia utapata kazi. Wakati ule tulikutana wapi? Kibera. Wakati hajui mtu. Wakati hajui mtu. Lakini sasa anajua watu. Mpaka wanaomwambia usitoe kanisani. Hey! Unajua Mama ambaye the same mama anayesema aliambia bishop, akaanza kumtumia ndoto za uongo. Nikamwambia bishop ni ndoto za uongo, ati usitoe sana kanisani. Bishop akaniuliza, huyu mama anajua mahali kanisa ilinitoa? Na kweli mtu anakuja kuingilia kati ya njia yako na jui mahali ulitoka. Labda tu ulikufa ukafufuka, yeye hajui. Kuna watu ambao ni wanateka nyara watu. Ndio nawaombeanga. Ukiwa kwa kanisa, husika na mtu aliye na maono na mtu ambaye unasikia akisema naweza support church. Na ukisikia mtu mwenye anaongea kinyume kuhusu kanisa, brother, my sister, toroka. Hata kama wewe ni mwanaume, usioe yule mwanamke, ni pepo, ni ibilisi. Mtu yote anayeongea, oh, mimi siwezi toa kanisani, mkiwa naye na unataka kuoa, toroka. Toroka. Wacha niwaambie wanaume, niwape siri. Tuko hapa jamani, simseme ndio, mbona mnanyamaza wa mama? Sisemi nyinyi, nasema huko nje. Sometimes nikiongea mnaangalia chini, mnasema ameniguza. Kama nimekuguza unainua mkono, unakuja unatubu, unabadilika. Jehova tukuzwe. Usiiname tu na utoke tena na hiyo kikwazo. Unasema ni mimi prophet. Hata lenye nasema ukiwa hapo utainua mkono. Na mniangalie. Na sisemi nyinyi walio pale nyumbani. Jehova tukuzwe. Bishop muombe alafu niseme hii yenye nasema.
Asante. Tuamini, tuombe kwa ajili yake. Baba yangu Roho Mtakatifu, Yesu wa Nazareti, wewe ni Jehova. Angalieni mtoto wako baba yangu, naweka kwa mikono zako siku ya leo. Roho Mtakatifu umenena Baba wa mbinguni, ukasema kuna magonjwa inakuja kwa tumbo. Baba wa mbinguni, uponye siku ya leo. Ponya baba yangu, sababu wewe ni Mungu. Anga yote inakuja inataka kuleta vikwazo na ikataa baba yangu. Ondoa kwa tumbo zake Baba wa mbinguni. Ondoa Yesu wa Nazareti, sababu wewe ni Mungu. Ondoa Baba wa mbinguni, wewe ni baba yetu. Ondoa magonjwa zote zile zinaweza inuka. Ondoa baba yangu, sababu wewe ni mwaminifu. Asante Roho Mtakatifu, utaiondoa. Baba yangu, tazama na inena baraka zake. Anahitaji kazi kwa maisha yake. Baba wa mbinguni, umesema utatenda. Patia kazi kwa mikono zake. Linda baba yangu na upatie amani. Asante kwa kazi baba yangu. Asante kwa uponyaji. Asante umeweka muhuri. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Shout amen. Simama. Umesikia? Ngoja niambie hapa wenye wadada na wandugu wala ambao mnataka kuoa. Wadada wenye mnataka kuoleka na wandugu wenye mnataka, chukua msichana wako kama ni mwanaume, mnaenda kutembea kwa barabara. Unachukua tu kama kuja, wacha kuangalia chini. Unajua tu chenye nasema. Simama hapa. Sawa. Haya, tunatembea. Hizi ni barabara. Tunatembea. Mtembee hivi. Sasa badilisha, huyu ni mwanaume, mimi ni mwanadada. Sasa turudi hivi. Tuko kwa barabara, unajua magari zinapita. Huyu mwanaume anatembeleanga kwa barabara, mwanamke anatembelea, mdada anatembelea wapi? Mnipate. Mimi sasa ni mdada, huyu ni mwanaume. Tunaenda. So muende hivi. Ukiona tu ukiona ameanza kwenda hivi, gari inapita akiwa hivi, alafu anakuja. Bado unasema ni nini? Anakuambia naangalia chini. Anakuanga amejua kuna simuongee mguna? Sio kuona. Anajuanga kuna mtu wake kwa gari anaweza muo. Leo nitawafikia. Ukiona tu kuja hapa. Tunatembea hivi hivi, alafu uone tu ameanza hivi, alafu anaangalia chini, alafu gari inapita ndiye apite. Na huyo mwanaume ni mjinga, bado unasema bado. Unamuitanga darling ama unaita nani? Babe. Babe, ay, babe ni mwanaume ama mwanadada? Jehova tukuzwe. Haleluya. Haleluya. Nakwambia ukweli. Ukitaka tu uoe msichana ama kijana, muende kwa barabara.
Kuna watu walikuwa hapo wanasema haleluya, na wengine wanasema huyu sasa. Na mkinyamaza najua chenye mnafanya. Tutembee tena. Haleluya. Haya. Na ukitaka ujue mtaishi na mke wako miaka mpaka mzeeke ama mume wako mzeeke, utajuaje? Mwende tena town. Hii ya kumachi mlimaliza. Unajua mkioana hakuna mtu anatembea na mke kwa njia. Ni rahisi, si rahisi. Ai Bishop, ni ukweli. Nawaambia wanaume wanakuwa busy. Wanaume wanakuwa busy. Si ni ukweli? Hao wanaume wanakuanga busy. Kwa hivyo si walaumu, tunakuanga hiyo time ati uongo. Tunakuwa busy, tunatafuta pe. Jehova atukuzwe. Yesu ainuliwe. Sasa mnaenda town. Town. Saa zile wewe ulikuanga mbele. Unajificha nyuma. Sasa mtatoka tu kwa nyumba vizuri, lakini ndio mtoke kwa nyumba, mke akiwa kwa nyumba, bwana anakuanga ako karibu na gate. Sasa huyu mtu anafanya nini? Sasa huyu mtu anafanya nini? Sasa huyu mtu anafanya nini? Na nini nitaenda? Nakwambia nitaenda. Nitaenda. Kwani kwa hii nyumba utoki? Baba boy, huyu mtoto usipofunga kufunga nini? Haleluya. Sasa hapo ni kizungu. Kwa sababu ulimlazimisha muende town. Ngoja mfike town utashangaa. Unapokuwa umeketi kiti ya nyuma, gari iko karibu kusimama, anajua ambassador already ako kwa mlango. Anasema nataka kushuka. Nataka? Akishuka anakungojea hapo kando. Amesimama kando. Sushuke bwana. Hata kama watu wamejaa, sushuke. Haya, sema amen. Ukishashuka utaanza marathon na mtoto kwa mgongo. Baba boy, baba, baba na yetu ako tu hivi. Na wewe unafanya baba boy, baba boy, na yetu ako hivi za mbele. Angalia mwenzako muulize ukweli ama uongo. Hallelujah. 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 Yeah. Kila kitu kina wakati wake. Wakati huu hakuna kitu unatafuta duniani. Wewe ambaye Mungu amekusaidia, jengea Mungu nyumba. Oh, jengea Mungu nyumba. Sasa nini nyingine unataka kufanya dunia kupigia makofi? Wakati upi Yesu atakupigia makofi? That's why nilisema nitajitoa mpaka nijenge Jehova walai. Na nitajenga liwalo, nitajenga na nitajenga nyumba nzuri. Utakanyaga kwa mkeka kuanzia kwa geti siku moja. Itakuwa ukumbusho wa hapa. Kama Mungu anaweza tutoa kwa gunia. Number 1, kanisa Eden ilikuanga gunia. Niliunganisha magunia. Akaja akatuweka kwa mabati. Kutoka kwa mabati akaja akatunusisha kwamba tunaweza weka perimeter kama hii wall ya mawe. Na kuambia lazima kwa imani itawezekana. Step ya tatu, ya nne si ya kawaida. Wapi wa pastor yetu madam, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Jikaze. Safari ni ngumu. Ndio Mungu ananishuhudia kidogo tuko sawa. Tunataka kusimama imara. Na ukipata mtu kwa kanisa yako anakusumbua, hakuna haja akusumbue. Hakuna haja. Mtu akusikia neno asikie na kuja kanisa. Mnatesa wachungaji sometimes. Mnatesa wachungaji sana. Kuna mtu ambaye nimetuma Pastor Irazo Senior. Nikamwambia enda kwa ile nyumba hapa 56. Enda utoe mapepo. Tukampigia simu, halo halo, habari mzuri. Ulisema mtoto wako mgonjwa? Ndio. Ulikuwa Jumapili? Hapana. Ulikuwa Jumapili hiyo ingine? Hapana. Akainuka tu mwenyewe akasema, mtumishi, wacha nikwambie. Kuanzia mwezi wa 6 last year sijakuja church. Nikamuuliza kwa nini? Ati kuna mama alinikwaza.
So nikamuuliza huyu mama tampata wapi ndio msamehane ndio tukuje? Akasema hata hajui. Sasa ati mtu amekwaza ukose kwenda church. Mimi nashindwa mliokokaje? Ati umekwaza, si mnikwazeko mimi nisikuje. Yaani ati huo mtu amekwaza unaacha church. Surely. Yaani uliokoka na mtu ama uliokoka kumtazama Yesu? Si ukwazeka sheri. Kwanza ukinikwaza ndio nakuja kukampu. Ukinikwaza ndio naanza ibada asubuhi mpaka jioni. Ukinikwaza ndio nitakasirika niende crusade. Hey, ati nimekwazwa. Ati nisiende kanisa, kuna mama ako huko, kuna baba ako huko, kuna kijana ako huko amenikwaza. Ai, hiyo muziki cheza vizuri. Oh, kula kiapo kwenye shida, kwenye raha, kwa masumbufu ya ulimwengu, sitachoka kumtukuza Yesu, ataniokoa. Haleluya.